Mwadui Football Club mpaka sasa ikiwa ni dakika ya 12 ya mchezo. Anafinywa mtu vizuri. Abi! Bao la pili kwake katika mashindano haya. Bao la kwanza kwa Young Africans katika mchezo huu dhidi ya Mwadui Football Club ni Abi Mikimba. He is on fire. Alifunga bao la pili kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania akifanikisha ushindi wa 2-0 wa Yanga dhidi ya JKT. Anafunga bao la kuongoza kwa Yanga dhidi ya Mwadui Football Club, Abi Mikimba. Angalia, hiyo ni individual brilliance. Aliangalia wapi amekaa mlinda mlango Kelvin Kayego baada ya kumfinya mtu na akafinyika.
Goli la kwanza kwa Young African Sports Club linafungwa naye Abi Mikimba, jezi nambari 40.
Mpira wake unakuwa deflected na unampoteza maboya ya mlinda mlango. Alipata shida sana mlinzi Elia Isaya kama alivyopata tabu mlinda mlango Kelvin Kayego. James Gubes anaingia katikati akimwacha Said Ali, nafasi tena kwa Young Africans, anamfinya mtu Abdul Karim! Bao la pili wakiandika Young Africans kupitia mguu wa kulia wenye ufanisi wa kutosha, Abdul Karim Yunus, bao lake la kwanza katika michuano hii ya vijana chini ya miaka 20, akiwaandikia Yanga bao la pili. Amekubali, hana la kusema kocha Fred Masombola wa Mwadui Football Club. Yakikuzidi unakubali, unakiri. Abdul Karim Yunus alimtikisa kwanza na akatikisika Jackson Chilianzi kabla ya kumwangalia mlinda mlango amekaaje. Angalia deshi hiyo, upande wa kulia wa mlinda mlango Calvin Kayego ndipo ulipowekwa mpira, akiduaa mithili ya askari anayesubiri kupiga saluti mlinda mlango Calvin Kayego. Nafasi tena kwa Young Africans, Abdul Karim Yunus katika nafasi akimtengenezea nafasi nyingine, weka mpira moja atambao na kwenda wavuni. Ameandika bao lake la pili Abdul Karim Yunus na kuandika bao la tatu kwa Young Africans katika michuano hii. In bao la Abdul Karim Yunus ikiwa ni la tatu kwa Young Africans na la pili kwake usiku wa leo, akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa kwenye kiwango bora mno. Kazi nzuri sana alifanya Abi Mikimba, very unselfish, akaweka pasi kwa Abdul Karim Yunus.